Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ijue NSSF, ambapo wiki hii tunaangazia ziara ya kikazi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako katika mojawapo ya miradi ya kimkakati, yaani mradi wa shamba la miwa Mbigiri pamoja na ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri mkoani Morogoro. Miradi hiyo inatekelezwa kwa ubia baina ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF na Jeshi la Magereza kupitia kampuni ya Mkulazi Holding Company Limited. Katika ziara hiyo aliambatana na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Jamal Katundu, ambapo alitembelea na kukagua shamba la miwa Mbigiri lenye ukubwa wa hekta 4856. Katika ziara hiyo alipokea taarifa ya mradi huo kutoka kwa meneja wa shamba la miwa la Mkulazi, Mhandisi Flavian Regnard, na hapa anatupitisha katika kufahamu maendeleo yaliyofikiwa katika mradi huo.
Shamba letu la Mbigiri lina hekta 4856, kati ya hizo 3600 ndizo zinazofaa kwa kilimo cha miwa, na katika hekta 3600, hekta 2755 tayari zimeshalimwa na kupanda miwa. Lakini pia tumeshaweka mfumo wa umwagiliaji katika shamba hilo ambapo hekta 1531 zimewekwa mfumo wa kumwagilia kwa sprinkler na hekta 1200 zinamwagiliwa kwa mifereji ambayo ni fallow irrigation. Lakini pia shamba letu litakuwa na jumla ya barabara kilomita 210. Kati ya hizo kilomita 153 tayari tumeshazitengeneza kwa kiwango cha vumbi na kilomita 50 tumeshazitengeneza kwa kiwango cha changalawe.
Moja ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha kilimo ili kuongeza upatikanaji wa sukari nchini. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako anafafanua kwa undani, ambapo pia anaeleza hatua za awali za utekelezaji wa mradi huo zinaridhisha, na kupitia kilimo cha miwa kinachofanywa katika shamba la Mbigiri kitasaidia upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya kiwanda cha sukari kinachojengwa.
Nimetembelea kiwanda cha kuzalisha sukari ambacho kinajengwa kwa ubia kati ya NSSF na shirika la uzalishaji la magereza. Na kiwanda hiki serikali ilifanya uamuzi wa kujenga kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa sukari hapa nchini. Serikali imejipanga vizuri, shamba la miwa ambayo itatumika katika uzalishaji wa sukari tumeshalima eka zaidi ya 2500. Hizi ekari zaidi ya 2500 tunataka zitumike katika kuzalisha katika kiwanda ambacho kinajengwa. Kwa hiyo ndio maana tunamsisitiza mkandarasi akamilishe kwa wakati, kwa sababu shamba liko vizuri na nimetembelea, nimeona kwa kweli linaendelea vizuri, yani miwa imestawi vizuri, na akikamilisha kiwanda kwa wakati hatutakuwa na shida ya malighafi kwa ajili ya kuchakata miwa hiyo, ili mwisho wa siku tuweze kupata sukari ambayo inatumika viwandani lakini na kwa matumizi ya nyumbani.
Mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri unatekelezwa kwa ubia kati ya NSSF na magereza, ambapo takriban eneo la hekta 2705 tayari limeshalimwa na kupanda miwa itakayotumika kwa ajili ya uzalishaji wa sukari pindi ujenzi wa kiwanda hicho utakapokamilika. Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS ni msimamizi wa mradi huo katika kuhakikisha mkandarasi anakamilisha mradi huo kwa muda husika wa mkataba. Aidha, katika kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati, Mheshimiwa Profesa Ndalichako ameiagiza TANROADS kumsimamia mkandarasi ili kukamilisha mradi kwa muda uliopangwa na kufanya kazi usiku na mchana, ambapo pia mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Rogatus Mtivila ameahidi kuyatekeleza maagizo hayo ili kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa muda uliopangwa.
Mkataba wa kujenga kiwanda uliingiwa mwaka 2020 na kazi hii ilitakiwa ikamilike ndani ya miezi 16, yani mwezi Agosti 2021. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali, tunafahamu swala la Uviko 19, viwanda vingi vilisita kuzalisha.
Kwa hiyo mkandarasi akawa ameomba aongezewe muda mpaka kufika Agosti 2022. Na kama serikali tunamtaka mkandarasi sasa akamilishe kazi hiyo kwa muda ambao umepangwa Agosti 2022, kwa sababu uzalishaji wa sukari ni swala la muhimu sana, maana tumekuwa tunaendelea kuona nakisi ya uzalishaji wa sukari katika viwanda vilivyopo. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia kwenye ukaguzi tuliofanya, unaona kwamba idadi ya wafanyakazi walioko kwenye site haiendani na ukubwa wa site. Kwa hiyo tumemwelekeza mkandarasi aongeze watumishi, wawepo watumishi wa kutosha. Tumeshamwongezea muda wa mwaka mmoja, serikali haina mpango wa kumwongezea muda mwingine. Afanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba kiwanda kinakamilika na kuanza uzalishaji Agosti 22 kama ambavyo tulikuwa tumemwongezea muda.
Nashukuru sana kwa ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu kuja kutembelea eneo hili ambapo ametoa chachu ya kutosha kwa sisi ambao tunatekeleza kazi hapa pamoja na mkandarasi. Tukifanya kazi kwa muda wa usiku na mchana, yani mara mbili, kazi inaweza kukamilika Agosti kama ilivyopangwa. Kuanzia leo hii tunaandika barua, tunamuita tena huyo mkurugenzi mkuu wa hiyo kampuni aje tukae naye high level meeting, na tutafanya utaratibu wa kukutane pia na katibu mkuu wa Wizara ya Kazi ili na yeye abaki hapa kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda na kukamilika ndani ya muda kama Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza hivyo na kama sisi tulivyokubaliana kimkataba.
Kumbuka kuwa mojawapo ya majukumu ya NSSF ni kuwekeza katika maeneo yenye tija ili kuhakikisha thamani ya michango ya wanachama haipotei ili kumudu ulipaji wa mafao ya sasa na ya baadaye. Hivyo basi, utekelezaji wa mradi huu si tu utaleta chachu kwa taifa bali na kwa wanachama wa NSSF, kwani watakuwa na uhakika wa kulipwa mafao pindi wanapostaafu. Balozi Ali Idisiwa, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya NSSF, anaeleza baadhi ya mambo ambayo wamekubaliana katika kuhakikisha utekelezaji wa mradi huo kwa wakati husika, ambapo pia mwenyekiti wa bodi ya Mkulazi Dr. Hildelita Msita naye alikuwa na neno la kueleza kufuatia ziara hiyo ya kikazi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, ambapo ameeleza kuwa ziara hiyo imeleta chachu katika utekelezaji wa mradi huo na ameahidi kuhakikisha wanatekeleza na kusimamia maelekezo yote yaliyotolewa ili kufanikisha mradi huo.
Kuna masharti ambayo tumewapa wakandarasi wakisimamiwa na TANROADS kwamba wahakikishe kwamba sasa wanaongeza watendaji, wanaongeza mafundi, wanaongeza vibarua kwa shift tatu na kuweka pia na subcontractors wawili zaidi ili waweze kupambana na changamoto zilizopo ili tufikie lengo lile ambalo tumewekeana.
Sisi kama bodi ya wakurugenzi tunamshukuru sana kwa kuja kututembelea na hasa kujua changamoto, lakini zaidi zaidi kujua maendeleo ya mradi. Tunamshukuru kwa namna ambavyo amechukua zile changamoto ambazo tunazipitia na namna ambavyo tumepatana sisi kama watendaji huku chini yake na yeye tutakaoshirikiana katika kuhakikisha kwamba mradi unaenda kutekelezeka kwa wakati.
Solomoni Urio ni kamishna msaidizi wa jeshi la magereza na hapa ana haya ya kueleza kufuatia ziara hiyo ya Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako.
Shamba liko tayari, kinachotakiwa sasa ni kiwanda kikamilike kwa ajili ya kuchakata sukari ambayo ni lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata sukari iliyo bora na sukari kwa wingi. Kwa hiyo kwa kweli tunatamani kiwanda kianze kazi mapema, na kwa matarajio iliyopo ni kwamba wameahidi ifikapo mwezi Agosti mwaka huu wa 2022 kiwanda kitaanza kazi ya uzalishaji.
Naye Celestini Some, mtendaji mkuu wa Mkulazi Holding Company Limited, anaeleza jinsi walivyojipanga kushirikiana na management ya Mkulazi pamoja na msimamizi mkuu wa mradi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri, yani TANROADS, ili kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri, kwani hakika mradi huu utakuwa wa manufaa makubwa kwa taifa, wawekezaji wa mradi huo yani NSSF na magereza pamoja na wanachama wa NSSF.
Sisi kama management tukishirikiana na msimamizi wa mradi tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba maagizo aliyotoa Mheshimiwa Waziri yanatekelezwa. Mradi huu ukikamilika utakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi, lakini pia utakuwa na manufaa makubwa kwa wawekezaji ambao ni NSSF pamoja na Jeshi la Magereza.
Tutakapokuwa tunaanza uzalishaji wa sukari, tutapunguza nakisi ya ule uhaba wa sukari ndani ya nchi, lakini pia wanahisa watapata faida ambayo inatokana na uwekezaji ambao wameufanya hapa, na tunaamini kwamba faida hiyo pia itakuwa na mchango mkubwa kwa wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF.
Mtazamaji, kumbuka kuwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ambayo ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao. Kwa mujibu wa sheria, NSSF inahudumia wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Aidha, NSSF inapenda kuwakumbusha wanachama wastaafu na wategemezi wanaolipwa pensheni ya kila mwezi kutembelea ofisi za NSSF za mikoa, wilaya na vituo ili kuhakiki taarifa zao na kuendelea kunufaika na pensheni ya kila mwezi. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. NSSF, karibu tukuhudumie.